G Trump MC Mfalanyombo Wajamaa Kwanza Record Mani Rwanda Ifakara Ndumbuli Jia. Wajamaa wa kweli wana upendo wa dhati bila kuwaza usoro, wanaishi kwa wema bila kuona kasoro, hawayumbi popote hata wakila ugoro, hawashindi kwa vita hata wakila kiporo. Inaseko Wajamaa, Makanta Wajamaa, Kinasa Wajamaa, DDC Wajamaa. Upendo ndio nguzo inaongoza Wajamaa, wanafanya makubwa bila kukata tamaa. Matokeo chanya ndio sifa ya Wajamaa. Kinasa Studio ndio zao la Wajamaa. Hakuna ubishi, Wajamaa wanaweza hata kushusha mjengo. Hawana maneno, wao kazi vitendo na kuleta umoja, kutimiza malengo. Wajamaa wamejaa kila kona ya mtaa na kuvimba popote kwenye kila kitengo, kutatua tatizo kwa umoja wa kwao bila kuwaza chochote, hata wakiwa kifungo. Maisha ya Wajamaa hakuna kificho, wanapeana michongo hata kambi ya biko, faida hasara kwenye kila mchongo. Wajamaa wanashare kama mpira wa puto, magumu ya mmoja wanasovu popote na kwa njia yoyote bila bodi ya mkopo. Dumisha upendo kila kona ya dunia, kupata hamasa na kuleta madili yenye wingi mshiko. Wajamaa wa kweli wana nguvu ya nguva kumaliza tatizo kama nyuki porini. Hawana umama wa kuleta udwanzi kwenye jambo makini. Kila siku wanajali matatizo ya wote na kuweka mipango ya kuleta jamvini. Kwa umoja wa nguvu linapigwa kwa kasi na kuisha kabisa hata likiwa kundini. Kunene kitambo kafanya makubwa bila kutajwa popote, na wala hawazi jinsi gani atalipwa kwa jambo lolote. Upendo wa kweli umefanya jamii iweze tambua faida ya wote. Nidhamu popote inaleta thamani ya kuwekwa pamoja na wakubwa wa sote. Navuta taswira Ifakara Ndumbuli, nakuta wanangu wa kila mahindi pembeni wakiwa na Idi Kibishi na sepa na wote na kuleta ushindi. Safari ya mamba na kenge hakosi kuwepo kundini. Chambua kujua nani ni kenge na nani ni mamba wa kufika kambini. Nimeshatambua nani mjamaa na nani kibunzi cha mahindi galani. Anacheka usoni lakini moyoni anakuona ni pimbi uliye mbugani. Fanya makubwa kusovu ya wengi, usiwaze baadaye watakuja harusini. Upendo wa mshumaa, changamoto ya kina iliyobaki kwa watu walio kundini. Unafiki ni mwingi kuliko matendo yenye kuleta faraja na kujenga imani. Wanaharamu ni wengi, lakini ni Idi tu mwenye upendo wa kweli wa kuleta furaha na umoja kambini. Maisha ya sasa yana unafiki mkubwa kwenye kile tukio linalotaka sapoti. Wanangu wa dhati wanaweka kindege waonapo meseji ya kuhitaji sapoti. Wanajali ya kwao, wanasahau na mimi nimefanya makubwa kwa ujazo wa wote. Mwisho wa siku wakajua tukio litafeli kabisa kwa ufinyu wa mshiko. Mambo yalifana kwa hali ya juu na kufanya wasote wakitaka mapicha ili waone vituko. Anzisha tukio bila kuwaza maniga wenye udwanzi kibao, watakujaza upepo na kufanya uvimbe ukiwaza mafao. Hatua za mwisho watakufanya udate na kupata hasira ya kupiga vibao. Ukiwa na mchongo usiwape habari, watawaza zaidi unataka kuvuna salio la kwao. Salamu zifike kwa wanangu wa damu mliozani nitafeli kwa ahadi za uongo. Pongezi kwa wote walioniunga mkono kwenye tukio la kibabe na kuleta kishindo. Pongezi zingine ziende kwa wana waliosema ukweli kuwa mambo msoto. Kuleni za uso wanangu madunya, popote mlipo, mliokuwa mpokei simu zangu na kuzani nataka mshiko. Simu zingine zilikuwa za michongo, Kuongeza kipato kwenye nyumba ya kwako. Jia Mfalanyombo, shukrani Lugombo Makanta kwa kunipa idea ya Wajamaa. Wajamaa wameshasikiliza. GG Ifakara Ndumbuli Homeland jia